Bana, hii ni Mwendokasi TV, MJ Mnyama, that's my name. Big shout sana kwa ambaye tayari usha subscribe na kuweka notification on kwa ajili ya kupata zile stories zote ambazo tunakuwa tumekuwekea, au sio? Leo tuko na the next African Princess. Tunapata bless ya kupiga naye story, moja kati ya mrembo ambaye anafanana sana Nandy, na the ambavyo nimekaa hapa naona kama nimekaa na Nandy. Ushanielewa eh? Mambo
Poa mzima?
mzima?
Yeah, mimi niko poa.
Umependeza eh?
Asante, wewe mwenyewe pia umependeza.
Okay, asante. Unadhani kama unajua unafanana sana na Nandy, ushanielewa eh? Hii inakuchallenge kwa chochote?
Yeah?
Inakuchallenge kwa chochote kufanana na Nandy?
Yeah, challenge ni nyingi sana, unajua eh? Nyingi sana. Siwezi kuzungumzia lakini ni nyingi sana.
Okay. Labda mtu anataka kufahamu kuhusiana na chimbuko lako wewe, yani ni mtu wa kutoka mkoa gani?
Mimi mkoa wangu ni Dodoma. Urangini, mimi Mrangi.
Okay. Na nataka nifahamu tangu umetokea kwenye kamera watu wamekuona umekuwa front na vitu kama hivyo, na kufanana kwako na Nandy kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye maisha yako?
Yeah, kitu kimeongezeka. Yaani kuna changamoto nyingi na kuna impact pia nyingi. Yaani impact ya kwanza inanifanya mimi kuna watu wengine baadhi walikuwa wanachukulia poa, unajua eh? Kwa kuna mtu sasa ananiheshimu, anani respect. Hata akiniona naye pia huyu naye sasa hivi sio level yetu ya kwa iko hivyo. Na changamoto yangu nyingine, unajua toka hiki kia Nandy ilivyotoka mimi nimefana na Nandy, kuna changamoto nyingi sana zinatokea. Mastaa wengi wananisumbua. Mastaa wanasumbua sana. Licha ya hivyo, unajua muda mwingine mtu vile hata mtu kutoka nje ile unakuwa inakuwa unahofia kwa sababu kitu kisha trend kitu kinajulikana, si unajua eh? Kwa nilitoka, kuna siku nimetoka toka nje na kwa hiyo nafana Nandy iko hivyo. Mimi nikamwambia yes, ndo mimi nilofananishwa na nimefanana naye. Nikamwambia asante hivyo. Kwa hiyo hiyo ni ndio changamoto yangu. Natoka yani changamoto yangu ni hiyo. Kwa ndio hivyo.
Okay, na nadhani kama umedai kwamba kuna wasanii tayari mastaa ambao tayari wameshaanza kuslide DM na vitu kama hivyo. Ushaelewa? Kuna yote ambaye tayari ushaanza labda kumuelewa, kuona kwamba huyu kidogo naweza nikampa nafasi.
Mi bwana siwezi kutembea na star yoyote, yani na siwezi kumpa nafasi star yoyote kwangu. Kwa sababu star ni watu ambao wana mambo mengi, si unajua eh? Ukiangalia mimi ndio kwanza sasa hivi tuseme kama naanza kuchipukia. Kwa unajua mtu anaona yule mtu anaanza kuchipukia, ngoja nimfuatilie jinsi alivyo. Kwa mimi siwezi kuwapa nafasi yangu. Kutokana ndio kwanza naanza, brand yangu ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo sitoweza kuwapa nafasi yani kwa yoyote. Kwa hadi hata wewe mbele utanitafuta leo kesho, kumbuka uje labda na issue ya kazi. So issue labda uje sijui nini. Na wananisumbua kweli.
Na aishie kutokea kwamba ukafikiria kwamba yani ishatokea kwamba ukaishi maisha ya gharama kutokana kwamba Nandy ni msanii mkubwa afa na brand. Labda kuna ile safari ambayo unaweza kutembea kwa miguu ikakushinda kutembea kwa miguu, ikabidi labda uite Uber au Taxify kwa ajili ya safari. Yani ishe kutokea kuishi kwamba kwa gharama kutokana kwamba fana Nandy.
Kuishi kwa gharama kupo na kutaendelea kuwepo. Lakini kwa sasa hivi kwa maisha yangu ya zamani nilivyokuwa naishi, nilikuwa naishi lakini sio hivyo, sio sana. Lakini ndio inabidi sasa hivi tena brand, unajua brand muhimu kwa sababu ni mtu yule amefananishwa na star mkubwa. Alafu special yule ni mtu ambaye ana maisha peke yake.
Okay, kuna wasanii pia ambao wakifanana na wasanii, kwa mfano Harmorapa, Hamo Junior, mfano Harmonize, inakuwa ni kama fursa pia wao pia kutengeneza mkwanja. Ushanielewa? Una wazo lolote la kufanya chochote kwa jinsi ambavyo fanana Nandy, labda uingie kwenye muziki, labda uigizaji?
Mawazo yapo lakini unajua unabidi uanze level ya chini, ushaelewa eh? Huwezi kutaka kuanza kwenye mziki direct wakati bado mziki si hujui. Umesikia bro eh? Kwa hiyo inabidi uanze katika level ya chini. Unajua kuna wengine wanaanza katika uvisen, wengine wanaanza katika biashara ndogo ndogo, wengine yani kila mtu ujue na akili yake anavyoitumia ile akili yake, ataanza kwa aina gani ya yani kwa aina gani, kwa sababu ya each kitu kilicho trend inabidi ukitumia, yani inabidi utumie akili nyingi ili na wewe kama yule star ulofananishwa naye au yule mtu ambaye alokutrendisha. Yeah.
On Instagram umeandika kwenye nani yako pale kwamba ni video vixen. Kuna video yote ambayo umeshawahi kushoot au hii ipo kwenye plan au ni ndoto zako ambazo unatamani kufanya?
Ipo kazi ambayo nimeifanya lakini bado haijatoka.
Na msanii gani?
Msanii siwezi kutajia, ni msanii mkubwa na siwezi kutajia, ila ipo kazi ambayo nimeifanya.
Okay, na mavixen wa Bongo na hizo wanakwama wapi? Maana tunaona sasa hivi mavixen wa Bongo kama soko linashuka kidogo.
Mavixen wa Bongo waache kupenda kiki, cha kwanza. Cha pili wafuate kilichowaleta. Mtu ukienda kazini fuata kilichokuleta. Alafu kuna mavixen wengine wanakosea, yani wanashusha, yani wanaishusha brand ya Tanzania. Ushanielewa? Mtu anaenda kufanya video vixen, mtu anakubaliwa kitu hichi, ila mtu anataka paka atumiwe kimwili ndio aende afanye video. Kwa hivyo mavixen wanafeli, yani hivyo wanakosea sana. Kwa hiyo mimi nachoshauri wabadilike, yani mimi sipendezwi na hicho kitu hata siku moja. Kwa hiyo wabadilike, wanakosea sana. Kwa ni kama wanakosea wajibadilishe. Mtu anakutumia, unafanya video yake, bado nauli utoe ya kwako afu utoboi. Ndio maana unakuwa utoboi kwa sababu mtu anakuchukulia poa. Ya, iko hivyo.
Okay, wakati wa kipindi cha nyuma, wakati marehemu Steven Kanumba anafanya vizuri, kulitokea kuna mtu anaitwa Rami Girls pia alivyotokea wakawa wanamuita Kanumba feki. Hii ilikuwa inamkata sana kwenye kazi zake na vitu kama hivyo. Wewe mtu akikuita Nandy feki, hii inaweza ikakukata?
Hainikati, ndio inazidi kunipa nini umaarufu, kwa sababu akiniita Nandy Fake na mimi ndio watu wanazidi kunijua. Yeah, yes. Kwa mtu akiniita Nandy Fake na mimi ndio mtu anazidi kunifahamu, mtu anazidi kunitambua. Kwa hiyo hata akisema mimi si Nandy Fake, Nandy vipi, ni yeye kwa mdomo wake. Ila mradi mwenyewe katia comment yake kathaminisha kama mtu kama nimefanana na mimi. Hata mimi pia ningekuwa star, nimefanana naye, ningemtangulia mimi kuwa star. Lazima mimi kitu ningekikubali kwa sababu ni mtu ambaye mtu si mwenye kama mwenyewe unaona mwenyewe jinsi ilivyo, hali ilivyo, au mwenyewe unanionaje?
Nakuona Nandy.
Basi ya ndio hivyo.
Okay. Na wazazi wako pia watakuwepo pia, sio?
Ya, na wazazi.
Okay, na bila shaka wanamfahamu Nandy.
Ya, wanafahamu.
Walishia kukugusia kwamba unafanana na Nandy na wanalijua?
Wazazi wangu wanamjua Nandy lakini hawajawahi kusema kama nafanana na Nandy. Kutokana na wazazi wangu mimi hawana sana mambo ya mitandao, sijui tena wazee watu wazima. Kwa hawajawahi kuniambia, na hata kama wakiwa wanajua hawawezi kuniambia kama amefanana na mtu, kwa sababu hamna mzee anayependa mwanae apotee, unajua eh? Yeah, iko hivyo.
Msanii gani ambaye akitokea akahitaji nafasi, yani akaku approach uwe naye, hutochelewa kumpa nafasi?
Nimekwambia hakuna Bongo hapa mimi nimpe mtu nafasi yangu.
Tufanye nje.
Hata hiyo ni siri yangu, yani hata ikiwa nje ni siri yangu pia. Kwa hiyo siwezi kuongea mtu atani approach naweza kumtaja. Si unajua mambo ya mtandao. Yeah.
Na pia umefanya vixen, video vixen kwenye video moja ambayo bado haijatoka. Ni msanii gani pia ambaye unatamani akitokea ufanye kazi ya ngoma ya msanii gani kama vixen?
Nyimbo yoyote ikitokea kama nitalipa vizuri mtu ataniita, atanilipa vizuri. Atanilipa malipo yale ambayo yapo sahihi, yani tukaelewana fresh. Mimi wote nafanya naye kwa sababu wote ni mastaa na wote ni wasanii. Kwa hiyo lazima mtu, unajua katika maisha sasa hivi, yani fuata maslahi. Usifuate sijui eti mtu ni msanii gani eti yani mfano nilale naye ndo niwe star, amna kitu kama hicho. Kwani kuna mavisa na ngapi beshala na wanaume sasa hivi wako wapi? Wapo pale pale. Kwa hiyo iko hivyo bro.
Okay. Umetoka front kwenye kamera, ushanielewa? Kutakuwa kuna negative na positive comments ambazo unakutana nazo. Kuna comment ambayo ishawahi kutokea ukaisoma ikakukata ukatamani pia uachane na hizi issue ambazo zinaendelea sasa hivi?
Ya ipo, mtu ana comment nyingi zinakata mtu. Ukikumbuka unatamani hata utoe machozi, ila ndo hivyo. Unajua kuna muda mwingine mtu ulikupo kabla mimi sijaotu hii kiki ya Nandy, nilikuwa ninaingia Instagram na check check wasanii jinsi gani mtu kama mtu anamtolea mtu star maneno machafu, mimi nachekelea, ila naona kama ile mtu kumbe ile kitu inauma, inauma sana, inauma sana. Kile kitu kinauma sana yani. Bro.
Tofauti na Nandy, kuna msanii wetu wa kike ambaye unamfuatilia?
Kwa hapa Bongo namfuatilia vipi yani? Kimziki? Kuna mtu Bongo hapa ana mziki kushinda Nandy? Yule African Princess kaka. Anajua kuimba, ana hela, ana maisha peke yake. Kwa hakuna kumfananisha naye hapa. Yeah.
Okay, tofauti na kufanana naye pia, yani labda kuna ile lifestyle ambayo anayoishi, ushanielewa eh? Uende na kuvutia sana. Na pia unatamani kuishi kama jinsi ambavyo anaishi yeye. Huoni kwamba utakuwa una copy kila kitu kutoka kwake?
Kukopi, unajua wanasemaga kuna watu wanaitwa machawa. Machawa.
Unajua kuna machawa wengi Bongo. Unajua watu ukiitwa chawa ndo mwanzo wa kutrend, yani kupata ustaa na yeye. Kwani mastaa wengine sio wameanza hivyo na uchawa hivyo hivyo. Kwa mimi siwezi kusema mtu namuiga, namuiga vipi sasa? Na wakati ndo kashakuwa mtu nimefanana naye na mwenyewe kakubali. Kwa sasa mtu ananiambia mimi namuiga, mimi nitakuwa naona kama mwendawazimu kwa sababu ni mimi nayemuiga. Sasa inakuuma nini yani labda. Kwa iko hivyo.
Okay. Na tukutegemee sana kwenye uvixen au tukutegemee sana kwenye kuigiza au kwenye kuimba? Tutegemee sana tutakuona wapi?
Mategemeo yapo mengi. Bado na mtazidi kuniona, bado ndo kwanza naanza afu na mtazidi kuniona. Kwa hiyo siwezi kusema mategemeo yangu, mimi sio Mungu. Kwa hiyo siwezi kujua mbele yangu Mungu kanipangia nini.
Kuna msanii yeyote ambaye amesha ku approach ambaye unaweza kuweka jina lake wazi kwa ajili ya kufanya naye kazi, lakini sio mambo mengine, yani kwa ajili ya kufanya kazi?
Wasanii wapo wamenitafuta wengi sana. Fanya kazi, tufanye kazi, wapo makomedi wamenitafuta kazi hivyo, lakini siwezi kuwataja. Endapo kazi itatoka mtaiona kwa sababu yeah.
Okay. Chochote ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye sasa hivi anaweza aka comment positive kuhusiana na kufanana na Nandy, unamwambia nini?
Mimi namwambia tu yani,
Yeah, comment positive.
mimi namwambia ni yani hata sielewi yani. Yani aache kama ilivyo. Yeah.
Kwa sababu naamini shabiki wa Nandy lazima pia awe shabiki yako. Kama mtu anampenda kweli Nandy, ushanielewa? Unafanana sana na Nandy. Unaelewa eh? Unafanana sana na Nandy. Na nataka nifahamu pia kushia kutokea promoter yoyote ambaye akaja kukuapproach kwa ajili ya kwenda kutokea kwenye show kama special appearance na vitu kama hivyo.
No, haijawahi kutokea.
Na ikitokea
Tafanya.
kwa title hiyo ya Nandy.
Yeah, kwa kitu ana siwezi kufanya kwa mtu mwingine, kwa nani yule?
Nandy, na ikitokea Nandy akamind labda watumie jina lake kwa ajili ya kupata ugali.
Atani mind yani vipi? Ani mind yani kwa sababu nimetafutwa mimi na watu wamenitafuta nikafanya title. Yeye ana mind vipi yani sasa?
Mtu atumia brand yake.
Natumia brand yake. Hapana, siwezi kutumia brand yake. Kila mtu na nafasi yake. Mimi nimefanana naye. Kwa hiyo endapo mtu atanitafuta mimi kazi yake, mimi nitafanya kazi mtu ananitafuta. Maslahi ni mbele kaka. Yeah.
Kwenu mko ngapi?
Eh?
Kwenu mko ngapi?
Watatu.
Na wenyewe nikiwaangalia wanakuwa wamefanana wewe.
No.
Wewe uko tofauti kidogo nyumbani kwenu.
Yeah, mimi niko tofauti nao sana.
Unamwambia nini Nandy sasa hivi kama akipata nafasi ya kukutazama, unamwambia kitu gani?
Mimi ndiye nampenda sana, alafu napenda sana maisha yake anayoishi. Ila ipo siku na mimi Mungu ata bless, nitakuwa na maisha kama yale kwa sababu ana maisha peke yake yule msichana.
Nini kisha kukata? Yani Nandy alishafanya vitu vingi. Kuna kitu ambacho ukifanya afu kikakukata wewe, yani uko na Nandy hapa kazingua.
Amna, hajakosea yule msichana. Anakosea vipi?
Hata zile video.
Video zipi? Hajakosea. Ila ni bahati mbaya. Yaani unajua kuna katika maisha ya ustaa kuna bahati mbaya. Alafu kuna mashoga, kuna watu tofauti tofauti. Kwa vile yani yule labda kakosea kidogo, lakini mimi inanikata, I mean, yani mimi haijanikata kabisa. Yaani mimi nimefurahi sana kutokana na kwanza kuna kitu fulani kimemuongezea. Alafu na kuna kitu kimempunguzia. Kwa hiyo mimi haiwezi kunikata kutokana na mtu ambaye namkubali, mimi shabiki yake alafu nampenda. Kwa hiyo mimi haiwezi kunikata na sitaacha kumpenda na nitazidi kumuelewa. Yaani mpaka mwisho wake nijue ni nini.
Huenda wazazi wako wanamfahamu Nandy vizuri, shaniambia hivyo. Na nataka pia nifahamu ile video ambayo ilitoka ya Nandy na Billnass kama ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Pia wazazi wakawa wanaona kama watoto wao kuingia kwenye asasa watoto wa kike kuingia kwenye sanaa ni uhuni na vitu kama hivyo. Wewe umeingia kwenye sanaa na tayari unafanana na Nandy. Hii haijawahi kuleta uoga kwa wazazi wako?
No comment. Siwezi kuongea chochote kwa sababu wale ni wazazi. Alafu hamna mzazi, nimeshakwambia mwanzo, hamna mzazi anayependa mwanae aingie mahali pabaya au aingie katika sehemu potofu. Kwa hiyo iko hivyo. Hata baba yako wewe, unafikiri penda wewe mtangazaji hivyo unatangaza watu wazuri wanafana nani?
Na wana support?
Wana support zako?
Wazazi wako wewe wana support?
Siwezi kuambia kama wana support au support. Hiyo ni siri yangu mimi na siri ya familia yetu nyumbani.
Okay. Kuna mtu anaitwa Ray Kimodo. Huyu ni mtu ambaye mara nyingi unamtag sana kwenye account yako na nimefuatilia pia nimeona ni Modo. Ndiye aliyetokea kwenye video ya Jemelo.
Hapana.
Na Rick Modo ni ana design watu nguo. Alafu ni msichana fulani hivi ana maisha ya kipekee yake, yani hana uongo uongo, yani si mbabaifu. Ni msichana fulani anauza nguo, anafanya biashara ya online. Yani anauza nguo za online. Yes, namtagi sana yule ni sister yangu.
Ndiye anakusimamia saizi.
Mimi naenda na ni brand, yani nguo tunavaa mimi yeye ndo anani brand, yeye ndo nguo imetoka kwake. Kwa hiyo naenda anasimamia mimi. Kwa hiyo namtagi sana, lazima nimtagi, afu namheshimu. Yaani kutoka Nandy anafuata yule kuheshimiwa.
Noma kabisa. Nandy sasa hivi unajua bado napiga sana story kuhusiana na Nandy kwa sababu bado hatujaona kazi ambayo wewe umeitoa, ushanielewa eh? Na huenda Mtanzania pia anatamani aone hicho kitu kina Mtanzania anaitazama sasa hivi mwendo kasi. Anatamani aone kazi yako for the first time. Nataka pia ni uniambie sasa umekataa kunitajia msanii ambaye umefanya naye kazi. Napata
Siwezi kwambia. Yaani haitowezekana. Kwanza mwenyewe, yani siwezi kuambia msanii gani nimefanya naye kazi. Endapo itatoka mtaiona kwa sababu akaunti yangu sasa hivi inajulikana. Si unajua eh? Yes. Ikitoka mtaiona.
ikatokea Nandy akakuona afu akakuzuia kwamba sawa fanya vitu vyako, lakini sitaki sana, ninaona kwenye kila interview wanani mention sana mimi, fanya vitu vyako, yani hivyo utaichukuliaje?
Nitaichukulia kawaida kwa sababu ni mtu, yeye ndo mwenye jina lake, yeye ndo kafanya mpaka mimi nimetrend mpaka sasa hivi. Na toka mwanzo nikakwambia ingali mimi ningeanza kuwa star, yeye pia angefanya vitu kama hivi, ambaye mtu angevutwa, angefananishwa na mtu na angefanya vitu kama hivi, ila yeye katangulia. Basi acha mimi niendelee kumaliza. Kwa haina haja ya yani kuongea kwamba eti nifanye vitu vyangu hivyo. Na sidhani kama anaweza kuongea hivyo, ila kama inawezekana pia sawa. Lakini mimi namkubali. Yaani ni mnyama kwanza. Unajua kuna mademu wa nyama afu ana roho yake. Yaani roho fulani hivi. Afu sasa ana hela.
Nataka angalau nisikie comment yako kwa shemeji yako Billnass, lolote.
Bilenga. Comment yangu bwana Mafioso. Bwana Mafioso bwana, usinitesee twini wangu. Ya, pende sana twini wangu.
Na tunaona ile video kama ulimind Billnass au ulihisi kama Billnass toka avujisha zile issue.
Wale ni wapenzi, unajua mapenzi watu wawili. Kwa hiyo sidhani kama mtu ambaye ana akili zake atahisi kama yule Billnass ndo kavujisha ile video. Kwani haogopi kudhalilika? Kwani yeye haogopi yani kuonekana katika mitandao ni vitu vichafu?
Moja kati ya story ambayo sasa hivi inasumbua kwenye mitandao ya kijamii ni Diamond kuachana na Tanasha, na kuna comment za watu tofauti tofauti, akiwepo Juma Lokole amedai kwamba yaendelee tu kufanya jinsi ambavyo anafanya, ushaelewa? Lakini pia kuna pia Mange Kimambi ametoa ushauri kwa Diamond kwamba atumie kinga, maana wanawake wengi wanakuwa wanaenda kwa ajili ya kutaka kitu fulani, ushanielewa? Ndio maana wachukui muda mrefu wanakuwa wamemzalia mtoto. Wewe ipi comment yako?
Mimi Diamond ni star mkubwa Afrika Mashariki, anajulikana. Tuseme dunia nzima anajulikana Diamond, muziki wake mzuri. Kwa hiyo mimi ningepata nafasi ya kuwa na yeye, kuza kwanza brand kidogo, mambo ya kuzaliana mbele huko. Yes.
Ukipata nafasi
Nakuza kwanza brand yangu, brand lazima kwanza brand kwa sababu la star nchi nzima Afrika Mashariki anajulikana. Kwa hiyo lazima kwanza kukuza brand afu ndo uanze mambo ya kuzaa, kwa sababu unajua ukizaa kuna kumlea mtoto, kuna unatumia kama miaka miwili au mmoja ule mtoto mpaka akue, unajua ile. Kwa hiyo mvulana hawezi kusubiria wewe mpaka ule mtoto iwe hivyo. Lazima tutajanjaruka.
na ikatokea umedai kwamba ungepata nafasi ya kuwa na Diamond ungekuza brand. Hiyo brand ungekuza vipi?
Unajua kuna kukuza brand kwa namna nyingi. Unakuza brand kupitia jina la mwanaume huyo mwanaume ambaye na date naye ambaye ni Diamond, kama mnavyosema. Kuna kukuza brand, kuna kufungua nini liu, kufanya unakuwa yani unajua ukitimia na Diamond lazima kazi nyingi zinatokea. Vitu vingi mbona, yani vinatokea vitu vingi kama unafungua maduka yako, kama ulisitaki Esma. Ya, kama vile unafungua maduka yako, unajibrandi gari yako, yani hivyo. Yani unategemea ni kama paka kuna kitu fulani hivi umekipata.
Unakuja sasa kunamzalia mtoto kwa sababu unajua oh, mwanaume wangu kuna vitu hapa kuna kanifikisha hapa nimeridhika. Ila ukikurupuka kumzalia mtoto, unajua mwanaume kama mwanaume akishakupenda, ukishamwambia unahitaji mtoto hawezi kukatalia. Ila atakuchukulia tu ukataka mtoto uje tu nimpatie, asije kaona kama simuhitaji. Ya kwanza brand, unafanya biashara zako hivi kutumia jina la mume.
Ikatokea pia tukapata shemeji mwingine. Unaelewa, wewe kama wifi una mshauri aishi vipi kwa ajili ya kudumisha upendo wake, yaani mapenzi yake na Diamond?
Mapenzi yake na Diamond yasiyo ya show off. Diamond hapendi mapenzi ya show off siku zote. Yes, mapenzi yake yasiyo ya show off. Alafu amshauri, yani wanawake ndio sisi wazuri wanazidi kuongezeka, wengine wanakuja, wengine wanazaliwa, wengine wameshapita kina Wema, unaona. Kwa amshauri tu atulie. Kuna maradhi, kuna vitu kibao, kwa amshauri tu atulie. Mimi kama mimi comment yangu ipo hivyo.
Afrika Mashariki tumeimaliza. Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, nchi tatu hizi tumemaliza. Unashauri sasa hivi tupate wifi kutoka nchi gani?
Atulie tu Tanzania bwana.
Inasemekana mnazingua wabongo.
Hatuzingui bwana, tunazingua vipi? Wabongo mbona wapo wasichana wazuri wengi? Sema tatizo la wasichana wa Bongo wanapenda show off sana. Show off nyingi tunapenda, yani tunapenda show off sana, show off nyingi sana. Kwa kama wanapenda sana show off, ndio maana tunakataliwa na mastaa. Na mastaa wa Bongo sasa hivi washagundua, wanawakataa wavulana wa Tanzania. Kwa hiyo kitu inakuwa kama mnajidhalilisha nyewe nchi yenu. Kwa nini msijibrand na nchi yenu mpaka mnatoka nje ya nchi yenu? Mfano mastaa wengi sasa hivi wanatembea na Nigeria, watu wa nje, kwa hiyo na kwa hivyo yani mimi sipendezee yote kidogo. Branding, yani jibrand, brandini nchi yenu, brandini nchi yenu ndio itazidi kukua. Ila mkisema move mtoke nje ya nchi huko, kila mmoja afanye vyake analojua yeye, hatofika, tutazidi tukua pale pale.
Okay, na umeelewa kwamba show of Diamond hapendi, au sio? Ukapata nafasi ya kuolewa naye, yani wewe mke wake, na akakwambia kwamba uwe mtu wa ndani tu, unaelewa eh? Uwe mtu wa ndani, shungi na vitu kama hivyo, hiyo unaweza fanya?
Yeah, naweza kutokana na mimi familia yetu ndio ipo hivyo.
Wewe na hizo utakuwa umepitia changamoto kubwa sana kama familia yako hivyo.
Yeah, changamoto nyingi sana. Maana kwamba siwezi kuambia changamoto yangu. Naweza nikakaa ndani, naweza nikavaa juba kwa sababu nimeshavaa sana juba home. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Unaishi siku moja hata shemeji uje kuwa wewe shemeji yetu,
Mimi sijui na mimi sio Mungu eh. Kwa siwezi kuishi, nimekwambia siwezi kudate na star wa Bongo.
lakini unawishi.
Mastaa wa Bongo wanazingua sana, wanazingua, wanasumbua kama hivyo, si unaona? Msichana watu unamtelekeza mtu. Unajua kujisemea Juma Lokole. Unaweza ukahisi yeye ana makosa, kumbe msichana ndo ana makosa. Mtu anafikiria moja kwamba yule ni star, kwa anafikiria yule ndo ana makosa. Ila iko hivyo.
Umekutana na Tanasha sasa hivi, utamshauri kitu gani?
Tamshauri kama kaamua kumove na maisha yake amove. Ila alikosea mwanzo. Alikurupuka. Angetakiwa kwanza akae na wale awaulize kwanza watu wa nyuma ambao kadeti na Diamond. Angemtafuta mmoja hata mimi sio angemuuliza jinsi hali ilivyo familia kina Diamond. Yes, angeelekezwa angepoa vizuri, lakini kakurupuka. Na kama kakurupuka, hii ndo Tanzania bwana. Ukikurupuka unakurupushwa. Yeah.
Na favorite couple yako kwa Diamond ilikuwa ni ipi?
Diamond Nazari. Yeah, Diamond Nazari.
Unaishi kama rudiani.
Yeah, na ushuhudiane.
Pia ni fans wa Zari.
Yeah, mi fans wa Zari.
Eh bana, asante sana kwa timu yako. Asante kutokea. Cha mwisho kabisa kwa mtu ambaye ni shabiki yako, sababu tayari ushajiokotea mashabiki baadhi, ushanielewa. Pia hata comment Instagram naona kuna watu tayari washaanza kukuelewa na vitu kama hivyo. Chochote cha mwisho.
Cha mwisho, wasubiria matukio mengi sana katika akaunti yangu. Akaunti yangu inaitwa Kid Emily. Ni follow, utaona matukio yangu mengi. Na soon tu nitafungua biashara zangu za online kwa sababu bado sina mtaji wa chini na bado sina mtaji wa kufungua duka. Kwa na mimi soon tu nitafungua mitaji yangu kuachana na mambo ya video vixen.